Nataka nimalize nikapumzike jamani. Mtakuwa Watanzania mmefuatilia matukio ya hivi karibuni yanayozunguka kukamatwa. Naita kukamatwa kwa sababu tumechoka mahakamani, hatutaki kuwapa sababu watu wengine, lakini tungeweza kutoa characterization ya kisheria, tungeita kitu kilichofanyika ni tofauti, lakini wacha tu kwa sababu sisi ni mawakili, wacha tuite tu kwamba baada ya kukamatwa kwa Boniface Jacob ambaye alikuwa meya wa Kinondoni na baadaye Ubungo, alikamatwa katika mgahawa wa Golden Fork na baadaye kupelekwa kituo cha polisi Oysterbay ambapo alikaa huko. Of course alipata usimamizi wa kisheria kutoka kwa mawakili mbalimbali, Kima Masiku, Michael Mgina. Yalifanyika mambo kadhaa ya kisheria, mengine yalishindwa kufanyika ambayo nitakwenda kuelezea nini kimetokea. Baada ya hapo leo akaletwa mahakamani. Again, sababu sisi ni mawakili, wacha tuseme kwamba aliletwa, lakini haya mambo tumeshalalamikia. Nafikiri tuliwahi kufungua hata kesi Mahakama Kuu tukalalamikia utaratibu wa jeshi la polisi. Wanafahamu kabisa kwamba huyu mtu wakili wake ni fulani, wangeweza kuwa professional kwa kupiga tu simu kwamba Kibatala, John Maria, Kima Masiku tunampeleka mteja wenu polisi, I'm sorry, mahakamani, na sisi tungeweza kujiandaa, lakini tuliambiwa tu, tulikuwa tunaendelea na shughuli nyingine, tukaarifiwa na wasamaria wema kwamba Boniface Jacob amefikishwa mahakamani. Basi na sisi kwa haraka tukajiorganize, tukafika hapa mahakamani na Boniface alipandishwa kizimbani majira ya saa 9:10 za jioni. That was more like 11, right? Yeah, more like saa 11 hivi. Yeah, sasa amesomewa mashtaka tumeyazoea ya aina hii. Kwa hiyo pengine hilo lisingekuwa tatizo kwa sababu ameshtakiwa tu kwa mashtaka ya kuchapisha habari ambazo sio za kweli. Ni kaunti mbili, yani ni mashtaka mawili. Kwa hiyo akasomewa, ameyakana. Tutafanya nayo shughuli za kisheria, tuko wengi, tuna uzoefu wa kutosha, tuna ari ya kutosha, tumepumzika vya kutosha. Kwenye upande wa kuendesha kesi za msingi pia hatuna tatizo. Lakini upande wa mashtaka walileta maombi mawili, applications mbili. Ya kwanza wanadai kwamba Boniface Jacob alikataa kutoa access, alikataa kuwapa polisi ushirikiano, kwa maana kwamba kuwaruhusu waingie katika media mbili. Ya kwanza ni simu ambazo wanadai ni za kwake. Again tutashughulika nalo kisheria mbele ya safari, ambazo wanadai ni za kwake, lakini pia wanadai pia kwamba alikataa kuwapa access katika akaunti yake ya X ambayo zamani ilikuwa inaitwa Twitter. Tutashughulika nayo hayo yote. Kwanza ana akaunti hizo kweli na nini, mambo ya kisheria, si tuko mahakamani ya, na kama tulisema ndio sisi tumesomea mambo ni mawakili, kwa hiyo hayo tutashughulikia, lakini cha msingi ni kwamba upande wa mashtaka wameleta maombi, wanataka mahakama imwamuru Boni awape maafisa wa polisi, wapelelezi, wachunguzi access kwa hizo media mbili, hizo simu pamoja na hizo. Kwa hiyo tumepinga vikali maombi hayo, tumesema hayana sababu msingi wala basis yote ya sheria, lakini kama mlivyoona tumetoka mahakamani usiku. Sasa in all fairness kwenye hili sisi mahakama tumeielewa kabisa, sababu mwisho wa siku mtu mwenyewe ni binadamu, sio wenyewe tumechoka. Sasa kumtegemea hoja nzito za masaa kadhaa aamue kwa muda mfupi ni ku expect too much. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba atatoa uamuzi kwa hayo maombi ambayo nimetoa ufafanuzi Jumatatu tarehe 23 saa 5. Lakini pia upande wa mashtaka wameleta maombi mengine, wanaiomba mahakama isimpe Boniface Jacob dhamana kwa wanachodai wao upande wa mashtaka kwa taarifa kiapo kimeapwa na afisa fulani wa polisi anaitwa Davis Msangi. Ameapa Bwana Davis Msangi kwamba usalama wa Boniface Jacob uko hatarini na hivyo kwa usalama wake mwenyewe na katika kiapo nafikiri mlioko mahakamani mmesikia wanadai kwamba Boniface Jacob amesema kwamba ana tishio la kutekwa na kuuawa eti baada ya kuchapisha habari fulani ambazo wanamtuhumu nazo. Again tumetoa hoja kwamba that is utterly baseless, ni vitu tu vya kubuni, havina heshima yoyote ile ya kisheria. Na pia hilo nalo Mpaka usiku huu mahakama imeretire na itatolea uamuzi Jumatatu tarehe 23 saa 5. Kwa kutakuwa na maamuzi mawili. La kwanza, iwapo Boniface Jacob anapewa dhamana au hapewi dhamana na mahakama hii kutokana na kiapo cha Mr. Msangi, sorry, kama nilisema Msuya labda nikuchoka, na David Msangi. Ya la kwanza. Kila pili, atatoa pia mahakama itatoa uamuzi kuhusu ile ombi la ku access simu pamoja na hiyo akaunti ya Twitter. Lakini pia kesi ya msingi sasa, haya mashtaka mawili na yenyewe hiyo kesi au hayo mashtaka kesi itatajwa pia siku hiyo hiyo, kwa sababu amri zinazohusiana na pengine anakwenda nyumbani na kwa namna gani pia zitapaswa kutolewa siku hiyo baada ya kuwa mahakama imesha tafakari na kutoa uamuzi kwenye hayo maombi mawili ya upande wa serikali. Kwa hiyo kwa leo ni hayo, tutazungumza mambo mengi mengi zaidi, lakini.